Taarifa kutoka kwa rais wa klabu ya Yanga, Rais Engineer Hersi ameweza kutoa habari kwamba kwa wale waliokuwa na hofu kwamba Fiston Mayele ana ugomvi na klabu ya Yanga, lakini kwamba kwa wale pia waliokuwa na fikra ambazo kwamba Mayele hawezi kurejea ndani ya klabu ya Yanga, basi nikufahamishe tayari kumekuwa na ukaribu mzuri sana, na hata mechi ambayo iliweza kuwakutanisha pia Fiston Mayele lakini pia na wachezaji wengine ilikuwa ni nafasi murwa kabisa hata kwa rais wa klabu kuweza kuzungumza na Fiston Kalala Mayele. Na katika jambo ambalo ameweza kusisitiza mwenyewe exclusive Mayele kwa nukuu yake ni kwamba amemisi kuchezea ligi ya Tanzania kutokana na ile hype ya mashabiki, lakini pia hata na ule ukaribu ambao alikuwa anaupata kutoka kwa wachezaji wengine wa Kitanzania, lakini na wachezaji ambao umeonyesha kabisa kwamba wamekuwa na upendo mkubwa na walikuwa wakiishi kama familia. So ni swala ambalo huenda kwa klabu ya Pyramid ameenda kutafuta maokoto na kutafuta pesa, lakini itakapofikia wakati na muda sahihi wewe kuweza kurejea ndani ya klabu ya Yanga, basi ni swala ambalo muda wote na saa yote anaweza akarejea, na ndio maana pia hata kwa rais wa klabu, Rais Engineer Hersi ameweza kulizungumzia kwa upendo na kwa ushujaa zaidi kwamba Fiston Mayele anaweza akarejea ndani ya klabu ya wananchi kwa muda wote na saa yote. Cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment, lakini upendo ambao wameweza kupata Fiston Kalala Mayele hatakuja kusahau, na ndio maana pia imekuwa ni fursa ya kuweza kuzungumza na wachezaji wenzie kwa upendo kwamba amemisi sana ligi ya Tanzania, na kinachowafanya wachezaji wa kigeni kama klabu tofauti tofauti wamekuwa wakikosa vitu kama hivyo, ule upendo, lakini pia hata ile hype ya mashabiki. Tanzania wanawapenda sana wachezaji wao, tena haswa ndani hizi klabu mbili, kwenye klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Yaani unapofanya vizuri ni lazima tu utapendwa na lazima utakuwa maarufu tu.